Hongera kwa matokeo chanya kabisa kwenye timu yako.
Asante sana, nashukuru.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumeshinda. Ungekuwa mbaya wakati tumepigwa au tumedraw, lakini kwa hiyo kwa jumla mchezo ulikuwa mzuri. Yeah, kutokana
Kwa upande wako umefunga magoli 4 siku ya leo, huenda hii ikawa rekodi nzuri kabisa katika maisha yako. Tuelezee siri ya kufanya hivyo.
sio rekodi, hiyo ni kawaida yangu na sio mara ya kwanza kufunga goli 4. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida. Kwa hiyo taendelea kufanya vizuri ili nifike kwa objective mimi na timu yangu. Ndio.
African Lyon ni timu nzuri na ni timu kongwe pia. Ulithubutu vipi kuhakikisha unafunga magoli 4?
Basi ni timu kongwe na mimi ni mkongwe. Timu kongwe ilikutana na mkongwe. Ndio.
Hii kupata magoli 4 inaashiria nini?
Kupata magoli manne ni sura ya ligi. Unajua huwa mara nyingi kila siku ukianza vizuri, huwa unamalizia vizuri. Kwa hiyo sisi imetupatia sura ya ligi. Ndio.
Labda malengo ya DTB ni kurejea ligi kuu. Nyinyi kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha malengo yenu mnayafikisha?
Malengo ya DTB ni kufika, yani kuwa na nafasi zile mbili za kwanza ili tushiriki ligi kuu mwaka msimu ujao. Sasa kwa hiyo pia hata wachezaji waisha vijiweka ndani kama msimu ujao lazima tupande ligi kuu. Ndio.
Tambwe, kuna watu wanaamini kwamba ukishacheza ligi kuu, hasa ligi kuu soka Tanzania bara, kurejea huku chini kidogo kama unashusha thamani yako. Hebu ongea na hawa
Hiyo ni kawaida, acha waseme. Kuse Tanzania nishazoea maneno ni mengi. Huwa mara nyingi mimi nilikuwa Warabuni, nikatoka Warabuni nikaenda Djibouti mkataba wangu walikuwa wananiita tena nirudi kule. Lakini nikasikia ofa ya huku ni nzuri kuliko ya Djibouti.
ya Djibouti.
Sasa ya nini nirudi kule?
Okay.
Basi nikasema acha nije hapa nyumbani. Ndio hiyo nirudi. Ndio.
Tambwe, umewahi kucheza klabu ya Yanga. Unatamani kurejea kule?
Mimi kwanza nikufanya vizuri kwa timu yangu kwanza, alafu vitu vingine vitajipa. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Amissi Tambwe Tanzania?
Kama nimerudi, wanisapoti kama kawaida yangu mimi ni zile nani tatu zile tu.
Kuna ushawahi kusikia watu wanasema kwamba Amissi Tambwe ni mzuri sana kwenye kufunga magoli ya kichwa, lakini huku kwenye mguu hamna kitu.
Kawaida, yani ukiangalia na magoli ninayo toka nianzie kucheza, mengi ni ya mguu, sio ya kichwa. Ya kichwa sababu najua kutumia kichwa. Ndio maana nasema mengi ni ya kichwa.
Mara nyingi wachezaji mnatoka nje mnakuwa mnafanya vizuri sana kwenye vilabu vya ndani, vilabu vyetu vya ndani. Lakini sasa hivi pale Yanga Fei Toto anaonekana yuko vizuri sana. Umecheza naye, unaweza kumzungumziaje Feisal?
Fei Toto iko on top, yani iko on fire. Kwa sasa hivi kutokana kwanza na ile namba walimpa, sasa hivi ndio namfaa, inaonekana kama hakuwa bora zaidi. Kwa sababu Fei Toto ni mtu ukimchezesha namba 6 atafanya makosa mengi sana. Na pale namba 6 haitakiwi kucheza mtu mwenyewe anacheza, unajua ni mtu anapenda kuchezea mpira sana. Sasa nani kidogo tu pale ni mgoli. Sasa kwa hiyo wakaona acha tumsogeze mbele. Kwa hiyo ile namba 10 ndio inamfaa Fei Toto. Na kwa sasa hivi iko on fire.
Na kwa jinsi ambavyo umeona ushindani wa ligi kuu, unaipa nafasi gani Yanga msimu huu?
Yanga sasa hivi wamesajili vizuri, lakini isiwe kwa maneno tu. Hiyo kwenye pitch. Sasa kwa hiyo wamesajili vizuri na wakiendelea hivi watafika mbali. Haya, asante.
Asante.
Poa.